A crown of thorns placed on his head. He knew that he would soon be dead. He said, "Did you forget me, Father? Did you?"
Nyuma ya kila padri ndani ya Radio Maria Kenya Nairobi.
And cross soon all
Msikilizaji wa Radio Maria Kenya Nairobi, mengi tumeyasema kwa kipindi chetu Kristo Tumaini Letu kuhusu mapadri na upadri, lakini tunafahamu haya kuhusu huyu padri au mapadri? Unafahamu safari yao hadi kuwa mapadri? Unafahamu maisha yake nje ya mavazi ya kikuhani? Fahamu haya. Nyuma ya yule mwanamume mwenye heshima, mwenye sala, mtiifu na mwerevu unayemuona, nyuma ya kila padri kuna hadithi iliyofichika. Tunapomuona padri akielekea kwenye altare, akiwa amevaa mavazi ya kiliturujia, akiinua mikono yake kwa sala, mara nyingi tunamuona kama ishara ya nguvu, tumaini, utakatifu na utulivu. Ndivyo ilivyo: nguvu, tumaini, utakatifu na utulivu.
gave his soul to glory.
Lakini nyuma ya taswira au picha hiyo tuiyonayo, yumo mwanadamu, mtu aliyeitwa, kuchaguliwa, kufundwa, kufinywa na kufinywangwa kwa moto na neema. Nyuma ya kila padri kuna mvulana aliyewahi kupiga magoti katika kanisa dogo la kijijini, akiwa hana hakika kabisa na kile ambacho Mungu alikuwa akimwita afanye. Kijana aliyelazimika kusema hapana kwa mambo mengi mazuri ya dunia ili aseme ndiyo kwa njia isiyojulikana ya unyenyekevu na upendo wa kipekee.
He looked with fear.
Nyuma ya utiifu wake kuna nyakati nyingi za mashaka. Nyuma ya sauti yake ya sala kuna mwili uliochoka na moyo unaoumizwa kwa ukimya. Nyuma ya mavazi yake ya kikuhani kuna mtu ambaye amelilia mateso ya wengine zaidi ya yake binafsi. Mtu ambaye amesimama kati ya mbingu na dunia akiomba kwa bidii kwa niaba ya watu wake. Yeye ni daraja kati ya mambo ya kiroho na yaliyovunjika, kati ya kanisa na dunia, kati ya watu na Mungu. Hajabeba tu Injili mikononi mwake, bali pia huzuni, matumaini na majeraha ya wengi wanaomtafuta kwa ajili ya toba, ushauri na faraja.
The tomb.
Yeye si mkamilifu, si malaika aliyejificha, lakini ni mteule. Amechaguliwa kupenda bila kutarajia kurudishiwa mapenzi. Amechaguliwa kusamehe hata anapojeruhiwa. Amechaguliwa kubaki hata wengine wanapokimbia. Nyuma ya kila padri kuna mama aliyepiga magoti na kusali. Kuna katekista aliyemfundisha Salamu Maria ya kwanza. Kuna parokia iliyogundua kipaji ndani yake na kuna seminari iliyotengeneza akili na roho yake. Lakini pia isifumbiwe macho kwamba nyuma ya kila padri kuna adui.
Move the stone to bless the
Na ndiyo, nyuma yake yupo Kristo, kuhani mkuu ambaye upendo wake haushindwi kamwe. Ni Kristo anayembeba anapolegea, anayempa nguvu anapohisi upweke, na anayefurahi naye kila mara mtu mmoja anaporudi kwa Mungu. Hivyo basi, wakati mwingine ukimwona padri wako wa parokia au chaplain au misionari anayehudumu mbali, kumbuka nyuma ya yule mwanamume mwenye heshima, mwenye sala, mtiifu na mwerevu unayemwona kuna safari ya kujitoa, maisha yaliyomwagika, moyo unaopiga kwa ajili ya wengine. Tusali kwa ajili yao, tuwatie moyo, tuyasimamie maisha yao ya utume.
thorns placed on his head. He knew
Msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Kenya Nairobi, nyuma ya tabasamu la padri madhabahuni huenda kuna machozi ya kimya na moyo uliovunjika. Chini ya mavazi yake ya heshima zinaweza kujificha siri zisizoeleweka za maisha yake. Huenda amelemewa na mizigo ya watu, akibeba matarajio makubwa kupita kiasi. Daima anatarajiwa kuwa imara, daima awepo. Kamwe haruhusiwi kuwa dhaifu, kamwe havunjiki. Huenda anapigana na mawazo mazito, akitamani mtu wa kumsikiliza, lakini amezungukwa na kimya, amefungwa na upweke usioonekana. Nyuma ya mahubiri yake ya tumaini, huenda kuna mtu anayekata tamaa. Nyuma ya mikono yake iliyowekwa wakfu, huenda kuna moyo unaojisikia kusahaulika. Lakini bado anaendelea, si kwa sababu ni rahisi, bali kwa sababu neema ya Mungu humshika katika ukimya usioonekana na wengine.
Final sip was gently lifted.
Maana nyuma ya kila padri yupo mtu anayejitahidi kutembea kila siku kuelekea utakatifu, si kwa utukufu wake binafsi, bali kwa ajili ya wokovu wa roho.
Hallelujah.
Tuombe. Ee Mungu wa milele na wa huruma, tunakukabidhi mapadri wote mikononi mwako. Wameitwa kutoka kati ya wanadamu, kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma yako takatifu. Watie moyo wanapochoka, wape tumaini wanapojihisi peke yao, wape neema ya kuwa waaminifu hadi mwisho wa maisha yao ya kikuhani. Uwajaze na Roho Mtakatifu ili wawe wachungaji wa kweli, walimu wa neno lako na mashahidi wa upendo wa Kristo kwa ulimwengu unaoumia.
Christ and Lord.
Lindana na hila za shetani, watunze katika maisha ya usafi, unyenyekevu na uaminifu. Wafanye kuwa vyombo vya amani, msamaha na huruma katika kila huduma yao.
Hallelujah.
Bwana, wabariki mapadri walioko mashambani, wale walio parokiani, hospitalini, magerezani na hata wale waliostaafu. Wakumbatie wale waliojeruhiwa moyoni, waliokata tamaa au waliopotea njia.
The thorny
Na sisi kama waumini tufundishe kuwa wafuasi wa kweli wa mwanao, tukiwaombea, tukiwaunga mkono na kuishi katika umoja wa kanisa. Tunaomba haya kwa njia ya Yesu Kristo, kuhani mkuu wa milele, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, milele na milele. Amina.
ourselves, oh hallelujah.
Maria, mama wa mapadri, utuombee. Mtakatifu Yohane Maria Vianney, mlinzi wa mapadri, utuombee. Amina.
Hallelujah.
Bila maombi hakuna upadrisho, bila waumini hakuna huduma, bila upendo hakuna maisha ya kiroho.
3 days went by.
Hii imekuwa ni Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ama ukipenda parokia hewani. Tunapatikana kwa masafa ya 107.0 FM hapa Nairobi na viunga vyake, kisha 107.0 FM Kericho na viunga vyake.
They saw that they were not.
Tuombee mapadri wetu.
Christ has risen.
Makala haya yameandikwa na kusoma nami Shamba wa Shamba, nikiwa hapa Radio Maria Nairobi, Kenya. Asanteni.